Bwana apewe sifa. Tena leo nimekuja na ujumbe uko katika kitabu cha Ruth, kitabu cha Ruth, na nitaanzia kitabu cha Ruth chapter 1 na nitaenda nitamalizia chapter 4. Kitabu cha Ruth chapter number 1 na nitamalizia chapter 4. Kwa hivyo tutapenya na wewe, twende chapter 1, twende chapter 2, twende chapter 3 na tumalizie chapter 4. Na ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Praise the name of the Lord. Uliza mwenzako kama ako tayari kubarikiwa. Na ukikaa na mtu anaboeka boeka unamuacha. Viti ni nyingi bwana. Yeah? Usikae na mtu anayeboeka boeka. Bwana apewe sifa. Message ya siku ya leo ambayo Mungu amenipatia ndio hii. Haijalishi vile umeanza, lakini utamalizia vizuri. Praise the name of the Lord. Na haijalishi ripoti ambayo watu wako nayo, haijalishi vile wanavyokujua, haijalishi ile rekodi wako nayo yako. Praise the name of the Lord. Mungu ataruka rekodi za watu na akufikisha mahali anataka ufike. Praise the name of the Lord. Ruth ni msichana ambaye alizaliwa kwa njia ama kwenye ukoo ambao ulikuwa unaonekana kana kwamba una laana. Praise the name of the Lord. Maana Ruth ametoka kwenye kizazi ambacho kinaitwa Moabu. Sema Moab. Na Moab ni watoto wa mtu ambaye anaitwa Lutu. Ushike vizuri. Na Lutu alikuwa ni mzee ambaye alikuwa ni kama cousin ya Ibrahimu. Na walipokuwa nakaa naye kule Gerar, there is time ambao wachungaji wao ama wafuga mifugo wao, usifikirie ni mapasta wao ikisema wachungaji, ambia mwenzako wafuga mifugo, yani wachungaji wa ng'ombe na kondoo. Praise the name of the Lord. Wakawa na vita. Kwa hivyo Ibrahim akamwambia huyu Lutu, haifai hata kidogo tuwe na vita mimi na wewe. Kwa hivyo naomba ya kwamba wewe uchague ile area utaenda na mimi nichague. Tukienda haraka, Lutu alichagua wapi? Githogoro. Hebu uliza mwenzako alichagua wapi? Alichagua mji ambao unaitwa Sodom. Na wakati alienda huko akakaa na akaishi maisha mazuri, akabarikiwa na wasichana tupu, hakuwa na kijana. Baada ya kubarikiwa, neno linasema ya kwamba ule mji Mungu akataka kuangamiza kwa sababu ya uovu wake. Na basi Mungu akatumana akasema ya kwamba Lutu atoke Sodom na atoke na watoto wake, watoroke mji ambao unaitwa Soar. Praise the name of the Lord. Tunaenda. Bwana asifiwe. Wakati ambao walikuwa wanatorokea huo mji, Bible inasema alichelewa chelewa, alijikokota. Mungu anamwambia chukua hatua, na yeye anaregarega. Ambia mwenzako usiwahi legalega Mungu akikwambia jambo. Aya, simwambie tena. Hebu mwambie usiwahi kwama kwama. Praise the name of the Lord. Yeye akasita sita, akalegalega, akakwama kwama, akisema tu kesho nitafanya, kesho nitafanya, mwezi ujao nitafanya. Praise the name of the Lord. Basi ikafika wakati na muda ambao alikuwa amepewa na Mungu wa kutoka Sodom ukaisha. Ulipoisha, Mungu akawatuma malaika huko, na mnajua kwamba walipitia kwa Ibrahimu. Wale ambao wanajua hiyo story walipitia kwa Ibrahimu. Ibrahimu akiwa amekaa tu kwenye kamti hivyo, akaona wanaume wanapita. Walikuwa ngapi? Wasomaji wa Bible? Watatu. Praise the name of the Lord. Hebu imagine wale malaika ambao walikuwa watatu.
Bible inasema ya kwamba walikuwa ni malaika wawili. Huyo mwingine alikuwa kama malaika, alikuwa ni Jehova. Bwana asifiwe. Amen. Basi wakapita kwa Ibrahimu na wakamwambia kwamba tunaenda kule kwa sababu watu hao wamefanya ABCD na tumeenda ili tuangamize huo mji. Ibrahimu akajaribu kutetea huo mji, hakuna Mungu hakusikia kwa sababu alikosa ama walikosa kile kingefanya Mungu awahurumie. Basi malaika wakaenda kule. Wakati wanaume wa huko waliwaona wakasema, ya hawa wanaume wamekuja wageni. Bwana apewe sifa. Lakini Lutu akawaomba sana, akawaambia no. Malaika akamwambia Lutu, achana na wao, wewe toka. Bwana asifiwe. Na akawazuilia. Bible inasema wakapigwa na upovu. Lutu akachomoka, akaambiwa uende kabisa na usiangalie nyuma pamoja na familia yako. Tunakumbuka ya kwamba walipokuwa njiani, mke wake aliangalia nyuma na hapo hapo akawa nini? Sukari. Ha? Oh, salimia wenzako mwambie nimeona unaelewa Bible. Mpatie high five mwambie utafanikiwa. Amen. Neno la Bwana linasema akawa jiwe la chumvi. Kwa hivyo walipofika kule kwenye mlima waliotorokea, ikawa ni baba na wasichana wake. Walikuwa wasichana I think watatu. Wakati walifika kule, wasichana kukawa hakuna mwanaume mwingine angewaoa. Walikuwa ni wao tu na baba yao. Mzee akaendelea kuzeeka. Wasichana wakamwangalia wakasema, sasa na hakuna mtu ambaye atatuoa. Baba akikufa tutaachwaje? Praise the name of the Lord. Amen. Yufanya hivyo, sema wasichana wakawaza, wakatumia. Praise the name of the Lord. Wakatumia akili, wakasema ya kwamba tutafanya hivi, tutapatia mzee pombe mvinyo. Amen. Akishalewa, wakaambia yule alikuwa na mshenee sana, wewe uingie. Amen. Hebu niulizie mwenzako, aingie fanye nini? Na mzee ni mlevi. Wacha sasa akuhubirie huyo mmekaa na yeye. Muulize, hebu akuhubirie hiyo chapter, ndio mimi niende hiyo ingine. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Wakaambiana ya kwamba kila mtu aingie taimu yake. Basi nikienda haraka, walipoingia mmoja wao ndiye alipata mimba na baba yake. Tuko pamoja? Mimba ya nani? Sema mimba ya mzee. Praise the name of the Lord. Na hapo ndipo kizazi cha Moab kilitoka. Kwa hivyo kizazi cha Moabu kilitokana na mtu na baba. Tuko pamoja? Yaani tukirudi nyuma ni kama kizazi ambacho kimelaaniwa. Maana ni kinyume cha Biblia kimepatikana. Basi neno linasema ya kwamba kukawa na njaa katika nchi ya Bethlehem. Naomi naye akafikiria, kasema ya kwamba kuliko tukufie kuna njaa, wacha tukimbilie Moab, twende tukatafute chakula. Kwa hivyo akapatana na Wamoabu. Vijana wake walipokuwa huko, mmoja wao akaoa Ruth, msichana wa wapi na ametoka wapi? Bwana asifiwe. Ruthu ametoka kwa kizazi gani? Kimetoka wapi? Ni turashikana. Hebu sitingize mwenzako hivi, muulize hii maneno inakuingia. Bwana asifiwe. Yaani tukiangalia ni kama kizazi kimelaaniwa, ni kama kizazi ambacho hakifai kuweko, kwa sababu kimekuja na njia ambayo Mungu mwenyewe alikuwa ameikataa. Lakini hata kama ni hivyo, akaenda akaolewa. Bible inasema ya kwamba alipoolewa walikaa na mume wake miaka 10 Bila mtoto. 10 years. Praise the name of the Lord. Ruth akawa msichana ambaye ameaibika, msichana ambaye watu wanauliza maswali. 10 years hana mtoto na ameolewa. 10 years, miaka ya aibu. Praise the name of the Lord. Neno linasema baada ya miaka 10 mumewe akafa, akamwacha bila mtoto. Praise the name of the Lord. Ruth ameolewa, ameachwa bila mtoto. Bwana asifiwe. Na rekodi yake ujue si nzuri kwenye laini ambayo amekujia. Labda kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba ndio maana Mungu amemnyima mtoto, kwa sababu kwao baba yao, praise the name of the Lord, hiki kizazi kilitoka. Hebu geukia mwenzako mwambie haijalishi ile rekodi wako nayo ya kwenu. Mwambie hata kama shosho yako alikuwa mchawi na wanajua vizuri. Praise the name of the Lord. You know, kuna watu ambao wanajua kule tumetoka na vile kulivyokuwa, wanafikiria kwa sababu ya hiyo ndio maana bado tuna struggle. There is God in heaven ambaye ataruka mipaka ya maadui na vile wanavyoelewa. Patia mwenzako haifai, mwambie ataruka mipaka yao. Ulikaa na kichwa ngumu, hakupatia high five hadi. Hebu patia mwenzako high five, mwambie Mungu ataruka mipaka yao. Praise the name of the Lord. Bible inasema hivi ya kwamba Ruth wakati ambao mume wake alikufa, mume wake alikuwa na brother mwingine naye akakufa, Mahaloni na Kilioni. Amen. Tuko chapter 1 bado. Wakati walikufa ndio Naomi tena mume wake akafa. Naomi tena akaachwa na yeye bila watoto. Sasa ni watu wawili hawana watoto. Lakini huyu mmoja alikuwa na wao ni kukufa wamekufa. But huyu mwingine hakuwa na mume naye ameenda. Wakaachwa wakiwa wawili. Bible inasema kwamba Naomi akaangalia akasema, hapana, sitakaa hapa tena. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Kuna mahali hata wewe unafaa useme sitakaa hapa tena. Amen. Na mwaka huu angalie maisha yako na useme sitakaa hapa tena, nitachukua hatua. Na Naomi, Bible inasema ya kwamba akachukua hatua, akasema atarudi kule alikuwa ametoka. Lakini wakati alikuwa anataka kwenda, akawaita Orpa aliyekuwa ameolewa na huyo kijana mwingine, na akaita Ruth, akawaambia sasa mimi nataka kurudi kwetu, na kwa sababu nataka kurudi, nataka niwaache kwa amani. Amen. Akawahug, akawakiss, akawaambia waende. Ruth akamwambia mimi siendi mahali, wewe ndiye mama yangu. Praise the name of the Lord. Na akamwambia utakapokwenda nitakwenda pamoja nawe, nitakufa pamoja nawe. Naomi alishangaa, kamwambia sasa, hata kama utanifuata mimi sitawahi pata kijana mwingine ndio akuoe. Sasa unanifuata? Akamwambia, mam, Mungu wako ndiye Mungu wangu, watu wako ndio watakuwa watu wangu, mahali utazikwa hata mimi nitazikwa hapo. Twende. Orpa akasema sawa, yeye akarudi, lakini Ruth akamfuata. Wakaenda wakafika Bethlehem ya Juda. Bible inasema wakienda kuvuka mto, wamama waliokuwa namjua Naomi wakamuona. Amen. Na Naomi alikuwa mdosa akitoka huko, wakasha kushangilia wakisema Naomi, Naomi. Naomi akawaambia, tafadhali na wasihi msiniite Naomi tena, maana Mungu ameyafanya maisha yangu kuwa machungu, niiteni Mara, yaani kitu kichungu. Praise the name of the Lord. Amen. Maana Mungu ndiye amenitesa, Mungu ndiye amenifanyia haya yote, msiniite Naomi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati ambao, wacha nikulete hapo halafu niende ndio nimalize. Kuna wakati ambao mchungaji mmoja Alitengeneza crusade ilikuwa kubwa sana. Wakati alipanga crusade na vitu vikapangwa, wakati tu praise team wanaimba, wingu likakuja. Sema wingu. Praise the name of the Lord. Akasimama pale akawaambia watu, msitoroke, mimi nitasimamisha hii mvua, na ni lazima injili iendelee na mvua itanyesha baadaye. Akienda kuinua mkono ndio asimamishe mvua, mvua ikaanza kugongana. Bwana asifiwe. Wasichana kwa sababu ya nywele wote walitoroka wakatafuta mahali pa kujificha ndio wafiche nywele, maana ndio walikuwa na praise team. Amen. Wakaenda wakajificha. Mvua ikaendelea mpaka mashine zikazima. Pastor akatoka kwenye jukwaa akasirika, akaenda na yeye akajificha mahali. Amen. Mvua ilinyesha mpaka uwanja ukajaa maji. Sasa mvua wakati iliisha, hakuna kazi ingine, ni kuondoa tu vyombo na aibu ya pasta. Sema aibu. Praise the name of the Lord. Mungu hakumsikia wakati aliinua mkono. Wakati aliomba mvua isimame, Mungu hakumsikia. Kwa hivyo alitoka hapo akaenda kwa club direct, akakunywa pombe. Praise the name of the Lord. Na akasema huyo Mungu nimeachana naye. Watu wanaenda kumuita pasta, anasema no, usiniite pasta, mimi sio pasta tena. Na hajakwazwa na mtu, amekwazwa na nani? Na Mungu. Praise the name of the Lord. Oh my God. Hebu salimia mwenzako muulize, ushawahi kwazwa na Jehova wewe? Praise the name of the Lord. Yaani unaomba hajibu, eh? Jambo linaendelea kuharibika. Na wakati mwingine watu wanaona. Hello? Ngai wa Israeli. Pastor aliendelea kulewa. Lakini one day kuna mtu mmoja alimpata amelewa chakari. Sasa pastor amelewa, akaanza kulewa, akaachana na kanisa na akaendelea na ulevi. Lakini siku moja mlevi mmoja akaja kwake akamwambia, pastor, mimi nataka kuokoka. Na pastor naye ni mlevi. Akamwambia, usiniite pastor, mimi sio pastor, niliachana na upasta. Akamwambia, hapana, mimi nakujua kama pasta na ni wewe utaniombea niokoke. Hey! Wakati mlevi aliendelea kumuongelesha pasta, pombe ya pasta ikaendelea kumbe mnajua. Hebu uliza mwenzako, ishawahi shuka? Praise the name of the Lord. Ya pasta ikaendelea kushuka. Wakati iliendelea kushuka, huyu mtu akamwambia pasta, niombee na kujua uko na mafuta, wewe ni pasta. Kamwambia mimi ni mlevi, nishalewa. Akamwambia hata kama wewe ni mlevi, wewe ni pasta na utaniombea. Pasta ndio alimwambia kwamba mimi niliachana na upasta. Akamwambia pasta, wacha nikwambie wewe ni pasta. Na ninakwambia wewe ni pasta kwa maana kuna siku ulipanga crusade. Unaweza ukakumbuka? Kamwambia ndio. Na kukanyesha sana. Kamwambia kwanza hiyo ndio ilifanya nikwazike mpaka nikaachana na huyo Mungu. Praise the name of the Lord. Kamwambia na mimi acha sasa nikuambie juu ya hiyo crusade. Akamwambia mimi na marafiki wengine wangu wanne tulikuwa tumelipwa na one of bishops. Amen. Na alikuwa ametupatia pesa tukuue ukiwa kwa jukwaa. Na tulikuwa kwa crusade na bastora zetu, yani na bunduki zetu. Na tulikuwa tunataka tu uanze kuhubiri tukumalizie ndio tukapatiwe pesa zetu. Lakini wakati mvua ilinyesha iliharibu kila kitu. Na hapo ndipo moyo wako uliokolewa. Mnanyita. Praise the name of the Lord. Amen. Pastor alianza kulia. Akasema kwani Mungu unanipenda namna gani? Niliona kana kwamba umenihaibisha, kumbe ulikuwa unaokoa moyo wangu. Amen. Pastor alimuombea yule mtu na wakarudi kwa chachi na yeye.
Praise the name of the Lord. Salimia mwenzako mwambie Mungu ni wa njia nyingi. Praise the name of the Lord. Naomi walijaribu kumuita Naomi akasema no, usiniite Naomi. Praise the name of the Lord. Lakini hata kama alikataa jina Naomi, Mungu alikataa hilo jina Mara waendelee kumuita. Alijipatia jina kwa sababu ya mashida zake, lakini Mungu alilikataa likaremain kuwa Naomi. Praise the name of the Lord. Patia mwenzako haifai, mwambie jina lako litaremain. Mwambie hizo majina za mashida na zile watu wamekupatia, mwambie zinda disappear. Pe Yesu shangwe na vigelegele. Pe Yesu shangwe na vigelegele. Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera, ruo-inĩ na mathĩna-inĩ no ũke.
No rera mũndũ ũrĩa wĩthurĩire
Gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera,
ũgĩũka thuthagia ũrĩa mũkwĩhoki
ruo-inĩ na mathĩna-inĩ.
na-inĩ no ũke ũgĩũgerera mũndũ ũrĩa wĩthurĩire.
Aya, tuendelee na Injili. Ruth, Bernard, unachelewa hivyo vyote. Bwana asifiwe. Hebu geukia mwenzako tena, mwambie utamalizia vizuri. Mwambie tena, haijalishi vile wanasema, utamalizia vizuri. Praise the name of the Lord. Sasa my friend, my God, Ruth wakaenda Bethlehem ya Juda. Bible inasema ya kwamba Ruth akaanza kusaidia mama mkwe na kutafuta chakula, wanakuja wanakula, na ile shamba alikuwa anatafuta ngano. Bwana apewe sifa. Kwenye Bible Mungu alikuwa amesema ya kwamba mtu akivuna usivune mavuno yote, uwe unaanda ukiacha zingine, ndio wale hawana mashamba wanakuja kwenye hilo shamba lako wanatafuta kile umebaki. Na hiyo ni Bible. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kulikuwa na kitu inaitwa masalio ya ngano, na sisi tulipoenda Kinangop tulipata ya kwamba watu wanalima ngano sana. Sasa sisi tulikuwa tunafuata hiyo nini ya kuvuna, hiyo machine ya kuvuna, zile ngano inaacha na ile inamwaga, tunarokota. Praise the name of the Lord. Na tulikuwa tunarokota, unaweza ona jioni uko na debe mzima ya ngano. Amen. Na tulikuwa tunakula hiyo uga ya ngano, ilikuwa inaitwa minadho. Nyinyi mnaita nini? Yata. Amen. Unaona hiyo yata ndio tulikuwa sisi tunakula. Sasa mwenye shamba alikuwa anaitwa Boazu ama Boazi ukipenda. Praise the name of the Lord. Mi mambo ya Mungu yananishangaza. Hebu salimia mwenzako mwambie naye Boazu ametoka wapi? Praise the name of the Lord. Boazu naye huyu mwenye hili shamba, na Mungu akamuinua sana akawa tajiri. Boazu, rekodi ya Boazu ni hii, na historia yake ametoka wapi? Mnakumbuka wimbo tulikuwa tunaimba, Rahabu ale mutumia mumaraya akerirera mwathani akihonoka nĩũngĩrira. Praise the name of the Lord. Ukienda katika kitabu cha Mathayo 1, nafikiri ni pale verse 13 hapo hivyo, inaongea kuhusu huyu mtu ambaye anaitwa Rahab. Rahab alikuwa kahaba, sema mumaraya. Kwenu mnamuita nani hawa watu? Wito maraya, Shirode. Hebu salimia mwenzako mwambie haijalishi vile wanakuita ama walikuita ama waliitana kwenu. Praise the name of the Lord. Huyu mtu ambaye alizaa Boaz, kijana ambaye Mungu alimfanya kuwa tajiri, imagine alikuwa maraya, na sio maraya wale wa kujificha, ni maraya original, yaani maraya ambao Hebu ambia mwenzako maraya maraya. Yaani maraya, eh? Maraya ambayo si ya kujifi. Hii ni maraya ambayo Ni kama wengine unapatanga kule town, wameamua hiyo ndio kazi yao. Kuna siku waliita Joji. Bwana asifiwe. Joji anapita akaitwa, ha? Waliitwa hata Devi. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Alikuwa anafikiria ni mtu anamjua. Akasimama akienda kwenda we, usiende, hao si wazuri. Patia mwenzako haifai, mwambie hata kama ni hivyo. Amen. Praise Jesus. Hii na iko na nini? Sauti poa kuliko hii. Makao, hizi vitu zako hizi. Bwana apewe sifa. Tengeneza hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Rahabu alikuwa nani? Bwana apewe sifa. Na akiwa maraya, Rahabu akiwa maraya, Bible inasema ya kwamba Mungu akamfanya atubu na akaachana na umaraya, akaokoka, akapewa mume ambaye anaitwa Simon. Praise the name of the Lord. Rahabu atapata mtu. Where are you, Simon? Simon, praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba akaolewa na mtu ambaye anaitwa Simon. Wakati aliolewa wakazaa mtoto anaitwa Boaz. Boaz mtoto wa aliyekuwa maraya akabarikiwa sana sana. Hey, uliza mwenzako, wewe ulizaliwa na nani? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kama Mungu anaweza bariki watoto wa maraya, ni nani asiyeweza kumbariki? Kama Mungu anaweza inua maraya kijana yake awe tajiri, na huyo Mungu hawezi akabariki. Patia mwenzako haifai, mwambie nituraumira, mwambie tunatokea. Praise the name of the Lord. Sasa wakati alikuwa anavuna, anatembea tembea huko akitafuta ngano. Bwana asifiwe. Sasa tumeenda, tuko karibu kumaliza kitabu cha Ruth. Amen. Kiko, unangoja nisome? Kimejaa hapa. Bwana asifiwe. Sasa nimeenda, niko karibu tatu, niko na huko tatu. Nimetoka 1, nimeenda 2, nimeenda 3. Praise the name of the Lord. Neno la Mungu linasema ya kwamba Naomi, amen, naye na msichana wake, siku moja alimwambia kwamba wewe, amen, ndio nifupishe, haleluya. Akamwambia huyo mwanaume ambaye mnavuna ngano kwake, unaonaga akikuangalia namna gani? Anaulizwa sasa na mama yake, akasema sionangi akiniangalia vibaya. Hata juzi nilikuwa nataka maji, akaniambia nisijiende kutafuta maji, hii imetekwa na wasichana wake, niwe ninakunywa hiyo. Akamwambia sawa, mambo iko sawa. Praise the name of the Lord. Sasa uende usome hicho kitabu. Akamwambia kwamba sasa na wewe unaona mambo hiyo, kazi yako unavaa manguo zimefika kule chini, hizi zinaitwa masetekrina. Unajua hizo manguo setekrina kinaendaga kikifagia, inaitwa. Akaambiwa leo usivae setekrina, akaambiwa nataka uvae kanguo kafupi. Oh my God, my God, my God. Hebu salimia mwenzako, mwambie kila mtu awe na kanguo. Praise the name of the Lord. Maana Bible inasema kila jambo na wakati wake. There is time ya kuvaa hako kanguo kafupi. Mtembei, umesikia? Patia mwenzako haifai, mwambie kanguo kafupi. Praise the name of the Lord. Alafu akaambiwa ukienda Jioni nataka huyo mzee wakati atamaliza kazi na akienda akunywe vitu zake, we nataka utime tu mahali atalala. Saa hiyo uko na kaguo na ni Bible, imagine. Hebu ambia mwenzako hajatoka kwa Bible. Bwana asifiwe. Akaambiwa uende ulale hapo kwenye miguu na salimia mwenzako muulize unangojea amalize, mwambie si unimalizie. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bible inasema Ruth akatii vile aliambiwa na mama mkwe, na alipoenda akatai mzee, akaona mahali ameenda na yeye akaenda, na ukumbuke ako na kanguo. Amen. Watu wengine wako hapa wanahitaji kuambiwa vile watafanya ndio waoe ama waolewe. Haki ya Ngai. Wengine lazima wapewe nini? Counseling. Waambiwe vile watafanya, vile watakaa. Hallelujah. Oh my God. Patia mwenzako haifai, mwambie tuko karibu kumaliza. Muulize umeshika nini wewe? Praise the name of the Lord. Haya, tunaenda wapendwa. Na ni vizuri, wacha nisitoke hapo kwanza. Tafadhali ongeeni na watu. Hebu ambia mwenzako, ongea na mtu kama unaona time yake imefika, ongea na mtu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na sio makosa kuunganisha mawaya. Ni sio dhambi kuunganisha mawaya. Kama utaunganisha na watu wapatane na waoane na wakae pamoja, huo ni mkono wa Bwana, utaipata baraka. Salimia mwenzako, mwambie unganisha mawaya mahali Bwana. Mwambie kuwa kama Naomi, Ruthu abarikiwe. Kuna watu hawaongei. Hao hawaongei waunganishiwe mawaya. Praise the name of the Lord. Sasa nikimaliza ya Ruth, wakati ambao alienda huko, wakati ambao asubuhi ilifika, mzee alikuwa ni nayo yake ikashuka. Siku na ingine ilishuka. Hapa kuna ingine nayo imeshuka. Iliposhuka akapata ako na mwanamke mahali hapo. Na haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ako na mwanamke na haleluya. Si kama mnashika. Amen. Nasema pombe shuka. Akapata ako na mwanamke na haleluya. Amen. Ndio alisuka akamuuliza, na je, hey, wewe ulitoka wapi? Akamwambia mimi naitwa Ruth. Akamuuliza kutoka wapi? Akamuelezea. Bible inasema akasema, wa, sasa itabidi nijue kwenu. Amen. Na Boazu akapeleka mahali kwa Naomi, na Bible inasema ya kwamba akaamua ya kwamba atamuoa. Amen. Na akamuoa. Amen. Sasa tunamaliza na wapi? Kuanzia verse number 13 ya chapter tunamaliza. Sasa tuko 4 13. Amen. Praise the name of the Lord. Bible inasema akaamua amuoe na akamuoa. Walipoingia na yeye, haleluya, Mungu akamjalia mtu ambaye alikaa mume miaka 10 bila kupata mtoto. Wakati alipatana na Boazu akapata mimba. Praise the name of the Lord. Leo nimekuja nikwambie yaliyoshindikana yatawezekana. Yaliyoshindikana yatawezekana. Mtu aseme Jesus. Sema Jesus.
Anasema, sema Jesus. Mpe Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Hey! Praise the name of the Lord. Mtu ambaye alikuwa amevunjika moyo miaka 10, Mungu akampatia hope, akampatia tumaini tena. Na Bible inasema ya kwamba akazaa mtoto akamuita Obed. Praise the name of the Lord. Obed naye akaja akamzaa Daudi. Daudi naye akaja akamzaa Yese. Yese naye kizazi hicho kikakuja hivyo mpaka kikatuletea Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Leo nimekuja nikwambie, kupinga miaka mingi sana, lakini wakati wa mafanikio yako umefika. Umefika. Praise the name of the Lord. Hautamalizia vibaya, utamalizia vizuri, na waliokudharau watakuheshimu kwa sababu ya kile Mungu anaenda kufanya. Bible inasema ya kwamba wale wa mama ambao Naomi alikuwa anawaita anawaambia wamuite Mara. Amen. Walienda kwake wakamwambia, hey, na sasa wewe umebarikiwa kuliko wanawake wote na utakuwa unaitwa mbarikiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Naomi akazaliwa mtoto. Hata ndiye alisema ya kwamba sitaki maid, ni mimi nitamlea. Praise the name of the Lord. Haya, jambo lingine ambalo ninamaliza nalo, Ruth, ile shamba alikuwa anavuna ngano, ile shamba alikuwa anarokota ngano. Imagine aliolewa na mwenye hiyo shamba. Ndiwe watuire Ruthu mwene mũgũnda. Nani anaweza imba hiyo stanza? Muthenya ũmwe
Ũrĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao
Elohimu
nĩarĩ gũkĩithĩria mũthenya tu.
omwe wĩina rũrĩa. Hii stanza unaweza ukaikumbuka? Nani anaweza akakumbuka hiyo stanza? Inaongea kuhusu Ruth. Niwe watuire Ruthu mwene mũgũnda. Wacha Naomi, wacha Rahab. Ah, Simon.
Na githĩ to mũthenya ũrĩa ũmwe ũkĩaga ĩ, o ũmwe tu. Na githĩ to mũthenya ũrĩa ũmwe ũkĩaga ĩ, o ũmwe tu. Ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo gũkagegearwo. Ngai arĩkia gũthamaka agarũranagia maũndũ mothe. Nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe.
Yes, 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 yes. Hapo ndipo nilikuwa nataka. Praise the name of the Lord. Eti wakati ukifika Mungu anabadilisha mambo. Ngai agarũranagia maũndũ. Hallelujah. This is the year. Amen. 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 Acha nimalize na hii. Hii ni ile ilikufa. Ipatie mwenzako high five. Mwambie this year Mungu atagarũrania maũndũ kwa ajili yako. Mwambie tena this year mambo yatagaruranio kwa ajili yako. Mwambie utamalizia vizuri. Haijalishi vile watu wanajua na wanasema na walisema, utamalizia vizuri. Pe Yesu shangwe na vigelegele. Okay. Acha nimalize na hii. Ruth alikuwa na miaka 10 ya kuaibika, lakini Mungu alimbadilishia maisha. Amen. Miaka ile mingine yote ilikuwa imebaki ikawa ya shangwe na vigelegele. Praise the name of the Lord. Alafu akawa mdosi.
Kwa shamba ambalo alikuwa analifanyia kazi. Mwathani agocwo. Leo hii acha nikupatie ushuhuda wa Ruth huyu ambaye ako hapa. Bwana asifiwe. Zamani nilikuwa nimeajiriwa kazi ya kufuga ng'ombe, kulima, kulisha nguruwe, kuosha nguruwe. Bwana asifiwe. Kuchukua mayai bila kukula. Bwana asifiwe. Hizo kazi zote. Lakini ile shamba nilikuwa ninalima, ile shamba nilikuwa ninavuga. Bwana apewe sifa. Baada ya Mungu kukutana na mimi kama Ruth, Mungu alinipa hilo shamba na ndilo nimejenga nyumba yangu. Halo? Kule nilikuwa ninaitwa Mûirûrî wa ng'ombe, mtu wa kufuga. Egoko huku ndiko nilikuwa ninachunga zamani. Mnaona hii nyumba? Nimeijenga mahali nilikuwa nimeajiriwa kazi, mshahara wa 1,000 na shilingi 500. Huku ndiko nilikuwa ninafuga nguruwe, na ndiko nilikuwa ninafuga ng'ombe, na ndiko nilikuwa ninalima, na ndiko nilikuwa ninaitwa Mûirûrî wa ng'ombe. Hebu uliza mwenzako, walikuwa wanakuita nani wewe? Praise the name of the Lord. Lakini baada ya kukutana na Jehova, na nilikutana tu na mtumishi wa Bwana akaninenea kama vile nakunenea, nikaamini. Mungu alinirudisha huko, akanipa hilo shamba, akanipa uwezo, akanipa pesa, nikajenga. Sasa tunaita our home prayer center. Praise the name of the Lord. There is God in heaven. Ambia mwenzako inawezekana hata kwako. Hebu mwambie tena. Aha. Mwambie tena, kwani unamuogopa? Bwana apewe sifa. Nyosha mikono hapa nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naliomba hili ombi ya kwamba hawa kule walidharauliwa ukawainulie huko Bwana. Kule ambako walionewa na wakapewa majina ukawabarikie huko Bwana. Wape mashamba ya huko Jehova Shama. Wape magari watembelee nayo huko Jehova. Wape mabiashara huko walikodharauliwa. Ninaomba kuanzia siku ya leo, popote ulikanyanga ukadharauliwa, Jehova akurudishe huko na akupatie hiyo mashamba. Bwana akurudishe huko na akupatie vitu. Madharau yao Mungu ayabadilishe. Natangaza Mungu atakupatia jina jipya na atafanya mambo ya ajabu. Yule Mungu amenifanyia hivi, yule Mungu alifanyia Ruth hivyo na akakufanyia siku ya leo. Sema Bwana Yesu, ewe Mungu wa Ruth, naomba unitembelee mwaka huu, yabadilishe maisha yangu. Sema Bwana Yesu, nimepitia machungu, nimepitia huzuni, nimeonewa Baba, lakini mchana wa leo naomba kama Ruth unisaidie kumalizia vizuri. Sema yale yote ambayo hayakuwezekana kwa miaka hiyo yote, wacha yawezekane kuanzia sasa. Asante Yesu kwa upendo na rehema zako. Ukiwa umenyosha mkono hivyo, ninatangaza Baba, katika jina la Yesu Kristo, waponye wale wote wagonjwa. Chochote watu wako wanahitaji Bwana wapatie. Na waombea mwezi mtulivu, mwezi wa 8, mwezi wa baraka, uwezo na nguvu zako, na mwezi ambao utatembea pamoja na wao, na mwezi ambao utatenda mambo ya ajabu. Huu mwezi hata shetani akijaribu hataweza, maana umetunenea. Atajaribu lakini hataweza. Baba, hautampatia ruhusa katika maisha yetu na kwa familia zetu pia. Baba, ni asante na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Amen.